Ngoma za nini?
Mnaita ukabila.
Hapa no, hatukuja kushindana, lakini hao wanakuja kupiga ngoma.
Unatuletea ukabila kwenye chama.
Hizo ngoma watu kama wana uchungu waende mahakamani pale makao makuu ya chama ni Kinondoni, mtaa wa Ufipa.
Bana wewe nani unataka mimi nishakaa jela miaka 13 7 hichi chama.
Pale yuko Dr. Slaa. Muandae maandamano yenu kama ni wanachama, mnapinga maamuzi, waende pale makao makuu wakaeleze kwamba sisi tunapinga kwa sababu 1 2 3. Lakini kuja hapa barabarani na ngoma na kupiga kelele haisaidii cha kujenga chama. Kwa hiyo nyinyi ni mamluki ambao mmetumwa.
Ye mtakoma nyie. Kigoma ndio kila kitu.
Naitwa Ahmed Ali Sabula.
Yaani mkae mkijua Kigoma ndio ukabila kwenye chama, hatutaki ukabila kwenye chama. Mapanga ameona.
Dr. Kamburu umefukuza Kigoma.
Unaona? Hatutaki ukabila kwenye chama.
Hapo unajifanya Chadema.
Mheshimiwa bwana mwenyekiti Freeman Mbowe na kabineti yake wako kimaslahi. Na wako kimaslahi kwa sababu huyu mtoto Zitto Zuberi Kabwe anafukunya maovu wanayoyafanya. Na ndio maana mpaka kesho wanataka kumjadili wao kama familia moja kina Mbowe, wamuondoe kwa njia aina yoyote kwa uhuni. Sasa swala la maslahi tuishaigundua kwamba kina Mbowe wako kimaslahi, hawako niaba ya wananchi. Na kama kuna mwananchi yeyote anayosema yuko kwa niaba kina Mbowe, anafanya makosa na anadanganywa. Tunasikitika sana kwa demokrasia ndani ya chama cha demokrasia na maendeleo. Wafuasi wa Zitto Zuberi Kabwe. Hii Zitto ni mwenyewe. Ataondoka kwa nyuma ambao kuliko Zitto mwenyewe.
Na mapanga Kilimanjaro mmeyaona, mmeenda mapanga na mkachukua.
Tuna imani tutashinda, tushikamane Watanzania, tusimsikilize Dr. Wilbrod Slaa wala ambao Tundu Lissu hajitambui. Tundu Lissu hajitambui, ameshika wanachama mwaka 2006. Leo anaanza kutanzania kuhusu chama cha Demokrasia na Maendeleo. Watu toka mwaka 92, 93 watu walikuwa na kadi zao za Demokrasia na Maendeleo. Swala la ajabu sana jamani.
Waoneshe na mapanga, unasema kuna mapanga Kipiski.
Yaani tumeelewa, tunaondoka. Nashukuru sana. Mtoto ametoka. Mimi hapa nazungumza kama kambi ya
Kwanja.